Wanandoa hawa wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 10 na kila wanapoagana kabla ya kwenda kazini bado wanakumbatiana kama wanandoa wapya. Mtoto wao aliyesimama karibu anacheka kwa furaha. Kabla ya kuondoka, mume anavua skafu yake na kwa uangalifu anamvisha mke wake shingoni. Mke anafika hospitalini kazini na mara baada ya kubadilisha nguo zake za kazi anaona unywele kwenye ile skafu. Akiutazama vizuri anagundua ni wa rangi ya blonde na si wake. Jambo hilo linamfanya awe na shaka na anashindwa kuzingatia kazi asubuhi nzima. Hatimaye muda wa kutoka unapofika, anarudi kwenye ile skafu na kuuchukua ule unywele mrefu ili kuuchunguza zaidi. Baada ya kazi anamchukua mwanae shuleni na ghafla anatambua kuwa mama wa mmoja wa wanafunzi wenzake wa mtoto wake ana nywele za rangi ile ile, lakini anajituliza na haweki maanani sana. Anaporudi nyumbani anaandaa chakula cha jioni kama kawaida. Mume wake naye anarudi kutoka kazini. Wanakula pamoja kama kawaida na kila kitu kinaonekana cha kawaida. Baada ya chakula anaona simu ya mume wake inachaji, hivyo anaichukua kimya kimya ili aangalie, lakini mume wake anaingia ghafla na kwa mshtuko anaiacha simu. Mume wake haonekani kugundua chochote, kisha anaenda kuoga. Mke anachukua koti la mume wake na kulikagua, lakini hapati kitu chochote. Hivyo wakati mume wake anaoga, anachukua tena simu yake na kuangalia picha, lakini anaona picha za kawaida tu za maisha ya kila siku. Anaanza kufikiria labda anawaza sana. Siku inayofuata akiwa kazini, bado anaangalia muda mara kwa mara, akijua mume wake muda si mrefu atatoka kazini, hivyo anaondoka kazini nusu saa mapema. Anaendesha hadi kazini kwa mume wake na kumwangalia kwa mbali. Muda mfupi baadaye mume wake anatoka akiwa na shada la maua na anaondoka kuelekea upande tofauti na nyumbani. Mke anamfuata mara moja. Mume anaendesha hadi milimani ambapo inaonekana anaenda kumtembelea bibi yake anayeishi kwenye nyumba ya wazee. Mke anaingia ndani na kufungua mlango. Mume wake anashangaa kumuona na kumuuliza anafanya nini hapo. Hawezi kusema mengi mbele ya bibi yake, hivyo anakaa na kuzungumza naye kwa moja. Kila kitu kinaonekana kawaida, lakini bado mke anahisi kuna kitu hakiko sawa, kana kwamba mume wake anajifanya. Anajua mume wake anatoka kazini saa 18, lakini kwa nini alisema anatoka saa 1 usiku? Hivyo anauliza muuguzi na kugundua kuwa katika miezi 6 iliyopita mume wake amekuja hapo mara moja tu. Jambo hilo linamfanya ashuku zaidi. Jioni hiyo mume wake anasema anaenda kwenye sherehe ya bosi wake. Mke anasema anataka kwenda pia kwa sababu yeye ni naibu mkurugenzi wa hospitali na aliwahi kumtibu mke wa bosi, hivyo amealikwa pia. Mume wake anaonekana kusita, lakini hana jinsi. Kwenye sherehe mume wake anaenda kumsalimia bosi, lakini bosi hamjali sana. Mke anagundua hilo na anaenda kujitambulisha. Mke wa bosi anamtambua mara moja kama daktari aliyemtibu na anamsalimia kwa furaha. Mke anachukua nafasi hiyo kujitambulisha kama mke wa huyo mwanamume na mazungumzo yanaendelea. Anatazama nywele ndefu za blonde za mke wa bosi na zinafanana sana na ile nywele kwenye skafu. Anatambua pia kuwa mmoja wa wagonjwa wake anafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani kwa bosi huyo, hivyo anazungumza naye na kumweleza shaka yake kuwa mume wake ana uhusiano na mke wa bosi. Mfanyakazi huyo anasema anaweza kumsaidia kumfuatilia mume wake ili kugundua ukweli. Siku inayofuata mfanyakazi huyo anaendesha gari na kumuona mumewe akiwa na mwanamke mwingine, hivyo anamjulisha mke. Mke anaendesha hadi nyumbani kwa bosi na kumuona mume wake yupo tena hapo. Mume wake anamuona na kumuuliza kwa nini yupo tena hapo, lakini mke hajibu. Mume anasema anamsaidia bosi kuhamisha vitu na anaondoka. Mke anafungua buti la gari la mume wake na baada ya kutafuta anapata simu ambayo hajawahi kumuona mume wake akiitumia. Kwa udadisi anaifungua na kuona picha ya mwanamke kwenye skrini na anashtuka sana. Ghafla anatambua kuwa mwanamke aliyekaa karibu na mke wa bosi ndiye yule yule aliyepo kwenye simu na huyo ni binti wa bosi. Inamaanisha huenda mume wake ana uhusiano na mtoto wa bosi.
Anagundua ujumbe kutoka kwa rafiki yake ukimpa taarifa mume wake kuhusu alipo. Sasa anaelewa kwa nini hakupata chochote alipokuwa akimfuatilia. Ina maana kila mtu aliyemzunguka alikuwa akimsaidia mume wake kuficha ukweli na wote walimdanganya. Hivyo hali hii inamtisha sana. Anajihisi kama mjinga na hawezi kukubali ukweli huu. Anavunjika moyo kabisa na machozi yanamtoka bila kujizuia. Anachukua mkasi wa upasuaji kutoka kwenye buti la gari na kuushika kwa nguvu huku akitembea hatua kwa hatua kuelekea kwa mume wake. Lakini ghafla mwanaye anamuita na hilo linamrudisha kwenye hali halisi. Kwenye sherehe mume wake anatoa maneno ya upendo, lakini yeye haisi kitu kwa sababu anajua yote ni maigizo. Anaona wazi hasira ya binti wa bosi, lakini kwa sababu hawezi kujitambulisha hadharani ananyamaza. Mwanamke anafikiria kuwa ingawa kila mtu anamdanganya kwa ajili ya mwanawe ili asije kusemwa vibaya, anaamua kuendelea kujifanya. Hivyo anamkaribia mume wake na kumbusu, jambo ambalo linamfanya binti wa bosi ashindwe kujizuia kwa hasira, lakini anakaa kimya. Anaona pia mume wake akimfariji kwa siri binti wa bosi. Wanaporudi nyumbani, mwanamke analia peke yake chumbani. Rafiki yake anakuja nyumbani na anamuuliza moja kwa moja kwa nini alimsaidia mume wake kumdanganya. Rafiki yake anatambua kuwa uongo hawezi kuendelea tena, hivyo kwa kukata tamaa anasema atarekebisha mambo, Lakini hataki kusema zaidi. Siku inayofuata binti wa bosi anakuja hospitalini kuomba kufanyiwa uchunguzi, na wakati wa uchunguzi mwanamke anagundua kuwa ni mjamzito, jambo linalomfanya azidi kuwa na wasiwasi. Jioni anakaa ndani ya gari lake akiwa hajui cha kufanya. Mwanaye anampigia simu akisema yupo nje akifurahia na baba yake, na yeye anajifanya yupo sawa na kumwambia afurahie. Mwanaye anamtazama baba yake kana kwamba anaelewa kinachoendelea. Kwa wakati huu mwanamke anahitaji mtu wa kuzungumza naye, hivyo anamkumbuka mfanyakazi wa ndani aliyemsaidia na anaenda kwake. Anapofika anamkuta mwanaume akimpiga mfanyakazi huyo, hivyo anampigia kelele aache. Inaonekana huyo mwanaume ni mpenzi wake. Mwanamke anamtishia kuwa yeye ni naibu mkurugenzi wa hospitali na anaweza kuandika ripoti ya majeraha na kumfanya alazwe hospitali ya akili, hivyo mwanaume anaacha mara moja. Anampeleka mfanyakazi hospitalini kutibiwa na kumuuliza kwa nini haachani na mpenzi wake wakati anamtendea hivyo. Mfanyakazi anajibu kwa sauti ya kutetemeka kuwa bado anampenda. Na hapo wanawake hawa wawili wenye hali zinazofanana wanagundua kuwa hatima zao zinafanana na wanafungukiana. Jioni inayofuata familia inakula chakula pamoja kama kawaida, huku mume akiongea na kucheka, lakini mwanamke hawezi tena kufurahia. Asubuhi inayofuata hawezi kuvumilia tena, hivyo anamwambia mume wake aseme ukweli, lakini mume wake anaendelea kujifanya kama hakuna kilichotokea, jambo linalomkatisha tamaa kabisa. Ndipo anaamua kuacha kuvumilia na kuanza kupambana.
Je, atafuata maisha yake au atamfuatilia kwa kina mumewe ili apate ushahidi?
Mke huyu alipogundua mumeo alikuwa anamsaliti, basi aliamua kupambana mwenyewe kwa nguvu zake zote ili kuokoa ndoa yake. Yote haya ni kwa ajili ya kulinda familia ya mtoto wao isivunjike. Anapozungumza na mume wake anatarajia akiri makosa yake mwenyewe, lakini badala yake mumeo anazidi kumdanganya. Mwanaume anatoka nje kwa haraka bila hata kufikiria mara mbili, jambo linalomvunja moyo mwanamke kabisa. Anapokea simu kutoka kwenye nyumba ya wazee wakimwambia hali ya mama mkwe wake imezidi kuwa mbaya. Mwanamke anafika na kumkuta mama mkwe wake kitandani akiwa hoi. Mama mkwe anamwambia awe na moyo wa kusamehe, kwani kwenye ndoa wanaume huwa hurudi kwa familia zao, na mwisho wa siku mama siku zote humtekea mwanawe. Hapo ndipo mwanamke anatambua kwamba mama mkwe wake alikuwa anajua kila kitu tangu mwanzo na alikuwa akimficha ukweli muda wote huo. Akiwa mbele ya mama mkwe wake anayekaribia kufa, mwanamke hasemi mengi. Anaporudi nyumbani anamkuta mume wake tayari amerudi, anamuuliza ni kitu gani kilikuwa cha dharura hadi ukakimbia ghafla mapema, lakini mwanaume anajifanya kama hakuna kilichotokea na kusema haikuwa kitu. Kuanzia sasa nitakupenda zaidi. Mwanamke anamtazama na kumuuliza, je, hili halitatokea tena? Mwanaume anaahidi haraka. Lakini usiku huo huo mwanaume anatoroka kitandani na kujificha bafuni ili kumpigia simu binti wa bosi wake. Hapo ndipo mwanamke anaamua kumfanya mume wake alipe kwa kile alichofanya. Anaenda kwenye ofisi ya sheria na kuomba kumwacha mume wake bila kitu chochote kwenye talaka. Wakili anamwambia kama ana ushahidi sheria itamuunga mkono. Akifuata ushauri wa wakili, mwanamke anarudi nyumbani na kuanza kukusanya ushahidi. Hapo ndipo anagundua kuwa akiba yao yote haiko kwa jina lake, bima imetumiwa na mume wake kukopa mkopo. Anaenda benki kukagua akaunti zao na kugundua hata nyumba imewekwa rehani na mume wake bila yeye kujua chochote. Jioni hiyo mwanaume anamtumia ujumbe akisema kuna jambo limetokea, hivyo atalazimika kuchelewa kazini. Mwanamke anajua mume wake anadanganya tena, hivyo anaendesha hadi kazini kwa mume wake na kufungua mlango bila kusita, lakini anaganda anapoingia. Inageuka kuwa mume wake kweli yupo kazini, anafanya kazi na wenzake, watu wote wanamtazama kwa aibu na hana jinsi zaidi ya kuondoka. Usiku huo huo anarudi tena kwenye nyumba ya wazee kumwangalia mama mkwe wake anayekaribia kufa na anamwambia mipango yake, lakini mama mkwe bado anaona kosa ni la mwanamke. Mwanamke anamchukia kwa kumfunika mwanawe na kujiuliza kwa nini kila mtu anamtendea hivi baada ya yote aliyofanya kwa familia hii. Kisha anamsogelea karibu mama mkwe yake na kusema, huwezi kufa hivi hivi, nitakufanya ushuhudie maisha ya mwanao yakiharibika. Siku inayofuata anapata taarifa kuwa mama mkwe wake amefariki. Mwanamke anafika na kumkuta mume wake akilia, lakini anachagua kukaa kimya. Baadaye kwenye msiba kila mtu yupo kwenye huzuni, lakini wakati akiwapokea wageni mwanaume anacheka na kuzungumza nao kama kawaida. Hata binti wa bosi anafika, mwanaume anapokea simu kutoka kwake na anakimbia nje mara moja. Mwanamke anaona yote. Siku inayofuata nyumbani, mwanaume anamkumbatia mke wake na kumshukuru kwa yote aliyofanya kwa familia, lakini mwanamke anasukuma mikono yake na haamini tena neno lolote analosema. Kisha anakumbuka alichoambiwa na wakili kwamba hadi ushahidi ukamilike asimwambie chochote mumewe. Hivyo anamkumbatia mume wake tena hata kama moyo wake una kinyongo naye. Hii ni kwa ajili ya kutimiza mpango wake wa lipiza kisasi. Hivyo ilamlazimu kufanya hivyo. Na
Anamkumbatia mume wake kwa upendo. Kwa juu juu inaonekana ni kawaida kabisa, lakini ndani ya moyo wake anafikiria talaka na kisasi tu. Wakati huo huo mpango wake tayari umeanza. Hivyo anahamia katika nyumba iliyo karibu kabisa na ya binti wa boss ambaye baba yake ni mkurugenzi mtendaji. Maana anajua adui ukikaa naye karibu ndipo utajua mambo yake mengi, unahitaji kumjua kwa undani kabisa. Kwa vile wote wana mimba, anapata urahisi wa kuwa naye na wanakuwa marafiki wakubwa. Baadaye anaamua kurudi tena kwa mwanasheria. Wakili anamwambia kuwa nyumba tayari imewekwa rehani na mume wake na mali zote zilizo kwenye jina lake pia zimehamishiwa kwake. Nafasi ya kushinda kesi ni ndogo sana. Kitu pekee anachoweza kufanya sasa ni kudhibiti hisia zake na kukusanya ushahidi kimya kimya, kwa sababu bila ushahidi atalazimika kupoteza kila kitu. Mwanamke anakubali kwa shingo upande. Siku inayofuata mwanamke yuko hospitalini na anakutana na mkurugenzi mtendaji aliyekuja na rafiki Yake kwa miadi. Anamwambia ukweli kuhusu hali ya rafiki yake na mkurugenzi mtendaji anaheshimu sana tabia yake. Wanakuwa na mazungumzo mazuri. Mfanyakazi mwenzake anaona tukio hilo na kwa udadisi anampigia simu mume wa mwanamke. Mwanaume anapata hofu akihisi kuna kitu kimegundulika na anakimbilia huko kwa gari. Mwanamke anajikokota kwa maneno akielezea kuhusu binti wa mkurugenzi mtendaji kuwa kwenye mahusiano. Mkurugenzi mtendaji anasema binti yake amezoeshwa sana tangu utotoni na ni mjinga wa mambo na hajawahi kuingilia maisha yake ya mapenzi. Wakati mkurugenzi mtendaji anakaribia kuondoka, mume mbaya wa mwanamke anafika. Baada ya kusalimiana, anamsindikiza mkurugenzi mtendaji. Mwanamke anamuuliza kwa nini yuko hapo na mwanaume anasema kwa hatia kwamba alipita tu eneo hilo usiku huo. Baada ya kupokea ujumbe wa mwanamke, Gia anajificha kwenye gari lake akikusanya ushahidi na anafanikiwa kurekodi mwanaume akipanda juu. Akiwa atasubiri hadi asubuhi kurekodi akishuka kutatosha kama ushahidi. Lakini ghafla mpenzi wake msumbufu anampata na kumchukulia video aliyorekodi. Siku imefuata, mkurugenzi mtendaji na mke wake, baada ya kujua binti yao ana mpenzi, wanamwambia amlete nyumbani ili wakutane naye, jambo linalomwekea shinikizo. Jioni hiyo Gia anarudi nyumbani na chini anakuta binti wa mkurugenzi mtendaji akibishana na mwanaume kuhusu jambo fulani, na muda mfupi baadaye mwanaume anaondoka kwa gari. Binti huyo anabaki kwenye hali ngumu na anakaa chini akilia. Ghafla kengele ya mlango inalia. Anapofungua anamkuta Gia akiwa na michubuko usoni. Akiwa ndani, Gia anasema kama mwanaume bado anakupenda hatabishana sana na wewe wala kukupiga, na akifanya hivyo basi kuondoka mapema ndiyo uamuzi bora. Binti wa mkurugenzi mtendaji anaanza kulia na anamweleza Gia hali yake ya sasa ambayo inaendana kabisa na alichosema. Hivyo anaanza kusita na kufikiria kumaliza mahusiano hayo. Hivyo akaenda kusababisha vurugu katika nyumba ya tajiri atakayewekeza kwa mume wake, kisha akageuka na kuondoka. Mume wake anamkimbiza na kumshika mkono, anadai kujua kwa nini amefanya hivyo. Mwanamke anasema tayari alimpa nafasi, lakini badala ya kukubali makosa yake, alikataa kukiri makosa yake. Mume wake anakasirika sana, anageuza mambo na kumlaumu yeye badala yake. Anasema ameharibu mipango yake yote na sasa bosi wake ameondoa uwekezaji. Mwanaume anamfokea, mwanamke anakaa kimya kwa muda mfupi, kisha anasema maneno mawili, nataka talaka. Baada ya mwanamke kuondoka, binti wa bosi anamkaribia mwanaume, anamuuliza kama alimkaribia tu ili kupata uwekezaji wa baba yake. Mwanaume anasema baba yake anathamini uwezo wake na uhusiano wao hauhusiani na hilo. Binti wa bosi anaamua kumwamini. Siku inayofuata mwanaume anapokea nyaraka za talaka na orodha ya mali, anampigia mwanamke simu na kumwambia hatakubali kupoteza mali zao wala mtoto wao. Anamwambia asubiri aone kitakachotokea. Mwanamke anapofika kazini, anagundua wafanyakazi wenzake wanamtazama kwa namna ya ajabu. Mfanyakazi mwenzake anamwambia angalie haraka kinachoendelea mtandaoni. Inageuka kuwa kuna mtu anachafua sifa yake akidai ana matatizo ya afya ya akili na hafai kuwa mkurugenzi msaidizi. Anampigia wakili wake kwa ushauri. Wakili anasema huenda ni kazi ya mume wako, anajaribu kuharibu sifa yako ili awe na faida zaidi wakati wa kupigania ulezi wa mtoto wenu. Mwanamke anaitwa ofisini kwa mkurugenzi kwa mkutano. Anapofungua mlango anamkuta mume wake tayari yupo humo. Mwanaume analalamika kwa mkurugenzi kwamba mwanamke alimwagiza mgonjwa ampige picha kwa siri, na anamwambia mkurugenzi, hata kama tuna matatizo ya ndoa hupaswi kuwatisha wagonjwa. Mkurugenzi ana wasiwasi kuwa hili litaharibu sifa ya hospitali na anaendelea kumkosoa mwanamke. Mwanaume anaendelea kushinikiza akiwa na dhamira ya kupata ulezi wa mtoto wao, anasema maneno ya kuumiza kwa makusudi ili kumchokoza. Mwanamke hawezi kuvumilia tena, anamchapa kofi usoni kisha anatoka kwa hasira. Hakuwahi kufikiria kwamba mume wake baada ya miaka yote waliokuwa pamoja angekuwa katili kiasi hiki. Mwanamke anaingia kwenye gari lake na kuondoka. Mwanaume anamkimbiza, magari yao mawili yanakimbia barabarani. Muda si mrefu mwanaume anamfikia, anajaribu kumzuia. Mwanamke anazidi kukasirika, anakanyaga mafuta kwa nguvu na kuvuta usukani kwa ghafla. Anagonga gari lake na kulisimamisha. Mwanaume anaishia kumtazama tu huku mwanamke akiendesha gari na kuondoka, akielekea kwa mtoto wake.
Basi akaenda shuleni akampata mtoto wao na mara moja anamchukua pamoja naye kwenye gari. Mtoto wao anauliza kuna nini kinaendelea? Mwanamke anasema hakuna. Wakati huo huo mtoto anaona baba yake anapiga simu, anataka kupokea, lakini mwanamke anatupa simu nje ya dirisha, karibu kusababisha ajali. Anaendesha gari hadi kwenye ziwa lililo mbali. Mama na mtoto anashuka kwenye gari. Mtoto anamwambia mama yake kwamba baba alimkosea wewe, lakini hakunikosea mimi. Nataka kuishi na baba. Kama mama kusikia maneno haya kutoka kwa mtoto wake kunamvunja moyo kabisa. Anadai kujua kwa nini anamtendea hivyo tangu mwanzo. Mwanamke anazidi kuwa na msisimko na hasira, hata anamrudisha nyuma mtoto wake kuelekea ukingo wa ziwa. Muda mrefu unapita. Mwanaume anapokea simu kutoka kwa mwanamke, anamwambia mahali pa kukutana. Mwanaume anapofika mara moja anauliza mtoto wao yuko wapi. Mwanamke anasema kwa haraka na kwa mshtuko, hutamuona tena, amekufa. Kusikia hivyo mwanaume anamshika kwa nywele, haamini kama hii ni kweli. Anashika shingo yake na kumnyonga, kisha anamtupa kwa nguvu kwenye televisheni. Mwanaume anaumia moyo sana, lakini ghafla mtoto wao anaingia ndani. Mwanaume anamwangalia mtoto wake na kupumua kwa afueni. Inaonekana mtoto yuko salama kabisa. Lakini
Mtoto anapomwona mama yake amelala kwenye dimbwi la damu anasema kwa machozi, kuanzia sasa nakata kabisa uhusiano na wewe. Mwanaume anashangaa sana, hii yote ilikuwa sehemu ya mpango wa mke wake. Wakati huo huo, rafiki wa mwanamke anafika na mara moja anapiga simu ya gari la wagonjwa. Mwezi mmoja baadaye, mwanamke amepona kutokana na majeraha yake, lakini mwanaume anapokea amri ya mahakama inayomzuia kumkaribia mtoto wake kwa miaka 3. Siku moja mwanamke anakunywa kahawa pamoja na mtoto wake, anaangalia upande wa pili wa barabara, anaona binti wa bosi pamoja na familia yake wakipakia mizigo yao. Wakishindwa kuvumilia shinikizo la jamii, wameamua kuhamia nje ya nchi. Wakati aliyekuwa mume wake anaondoka, anawatazama tu mama na mtoto kwa mbali. Macho ya mwanamke yanajaa machozi, lakini katika wakati huu hatimaye ameacha yote na ameaga rasmi sura hii yenye maumivu katika maisha yake. Muda unapita haraka. Miaka 2 baadaye, mwanamke ghafla anapokea mwaliko unaoonyesha picha ya familia ya mwanaume akiwa na familia yake mpya. Sasa wana mtoto wa kike. Inaonekana katika miaka 2 iliyopita wamekuwa wakiishi vizuri nje ya nchi na sasa wanarudi. Pande zote mbili zinaelewa maana ya hili, na hapa vita nyingine inaanza.
Sasa leo binti wa bosi anasimama mbele ya jumba lake la kifahari akiangalia chini huku wafanyakazi wakihamisha samani. Familia hii inajiandaa kufanya sherehe kubwa ya kifahari wakiwaalika matajiri na watu wenye nguvu wote wa eneo hilo, kwa sababu wanataka kutangaza kwa kila mtu kwamba wamerudi. Baada ya baba kurudi, anaamua kumfuata mtoto wake. Mtoto anamuona baba yake ambaye hajamuona kwa miaka 2 akifika kwa gari la kifahari kumchukua, na wanafunzi wenzake wote wanamtazama kwa wivu wakisema, je, huyo si mkurugenzi maarufu na ni baba yako? Mwanaume anamfungulia mtoto mlango wa gari aingie, kisha anampeleka kwenye mgahawa wa hali ya juu kwa chakula cha jioni na hata anamletea zawadi anayopenda zaidi. Baba na mtoto baada ya kuungana tena baada ya miaka 2 wanaelewana vizuri sana. Siku inayofuata kwenye tukio, mke wa bosi anagawa mialiko kwa kila mtu na watu wanazungumza kuhusu jinsi mkwe wake alivyo na mafanikio makubwa. Kisha anamkaribia mwanamke hatua kwa hatua akiwa na mwaliko mkononi na kila mtu anashangaa. Lakini mwanamke anainamisha kichwa kwa adabu na mke wa bosi anatabasamu kwa dharau, kisha anampita bila kumpa mwaliko, jambo linalowafanya watu wote wamchekee kwa dharau. Mwanamke anaporudi nyumbani anakuta mwaliko juu ya meza, lakini mtoto wake ambaye alipaswa kuwa amerudi kutoka shule bado hajafika. Anakaribia kwenda kumtafuta, lakini anapotoka na gari anakutana na gari la mwanaume na mtoto wao yupo ndani ya gari la baba yake. Baada ya kushuka, mtoto anaingia ndani ya nyumba moja kwa moja bila kusema neno, na mwanamke anamuuliza mwanaume anajaribu kufanya nini, akimwambia asiingilie maisha yao. Mwanaume anasema anajaribu tu kutimiza wajibu wake kama baba. Wakiwa nyumbani, mtoto anamwambia mama yake hata kwenda kwenye sherehe ya baba yake, na jambo hilo linampa mwanamke afueni kidogo. Hatimaye siku ya sherehe ya mwanaume inafika, wageni wanaanza kufika na mwanamke anampigia mtoto wake simu ambaye anasema yupo kwa rafiki yake na atarudi baadaye. Hivyo mwanamke anatoka kwenda kula chakula cha jioni na mfanyakazi mwenzake, lakini anapokea ujumbe wenye picha akimuona mwanaume akiwa na mtoto wao kwenye sherehe. Mwanamke hawezi tena kuvumilia, anaamua kwenda kuona familia hiyo ina mpango gani. Kwenye sherehe kila mtu anatabasamu la bandia. Wako hapo kusherekea kurudi kwa familia ya mwanaume kana kwamba wamesahau mambo mabaya aliyofanya zamani. Mwanaume anampeleka mtoto wake juu gorofani kuonyesha jumba jipya walilonunua na anamuonyesha chumba fulani akimwambia hiki ni chumba chako, jambo linalomshangaza mtoto. Na mwanaume anaongeza kuwa si kawaida kuwa na chumba nyumbani kwa baba yako. Wakati huo huo, binti wa bosi anaingia na kumvuta mwanaume pembeni akimtaka ajue kwa nini hakuongea naye kabla ya kufanya maamuzi peke yake. Na mwanaume hasemi chochote, lakini anaonekana kutofurahia. Chini watu wote wanafurahia sherehe ya kifahari wakiwa na tabasamu usoni. Ndipo mwanamke anaingia pamoja na mwanaume mwenzake na sherehe nzima inanyamaza. Watu wote wanamtazama kwa mshangao. Mwanamke anamuona mfanyakazi mwenzake aliyesema hatohudhuria sherehe, ambaye anashangaa sana kumuona na hajui aseme nini. Na mwanamke anauliza tu mtoto wake yuko wapi. Mwanaume anamkaribia na kusema kwa hiyo umeamua kuja. Mwanamke anajibu kuwa amekuja tu kumtafuta mtoto wake na kwamba alimtumia ile picha ili aje, sivyo? Bila kutaka kuendelea kubishana, anajaribu kuingia kumtafuta mtoto, lakini mwanaume anamzuia akisema atamrudisha mtoto baada ya sherehe kuisha. Na mwanamke anamjibu kwa dharau kuwa hilo haliwezekani. Wakiwa wanakabiliana, binti wa bosi anakuja na kumuuliza moja kwa moja mwanamke kama ana mwaliko na kama hana basi aondoke. Lakini mwanamke anatoa mwaliko kutoka kwenye pochi yake na kila mtu anashangaa kwani hawakutarajia awe nao. Na anasema, si wewe mwenyewe ulinipa huu, mimi sijavutiwa na sherehe yako, nataka tu kumtafuta mtoto wangu. Kisha anaingia ndani moja kwa moja na binti wa bosi anamwangalia mwanaume kwa hasira. Mwanamke akiwa na hasira anapanda juu na kuanza kutafuta chumba baada ya chumba, na anapofika kwenye chumba cha kuu cha mwanaume anachokiona kinamshangaza sana, kwa sababu mpangilio mzima wa chumba, picha za harusi walizopiga zamani, hata mpangilio wa vitu ndani ya kabati la nguo, kila kitu kinafanana kabisa na chake.
Sasa ndani ya sherehe, mwanaume anatoa hotuba mbele ya kila mtu na anakiri upendo wake kwa mke wake wa pili. Maneno anayosema yanafanana kabisa na yale aliyowahi kumwambia mwanamke huyo miaka iliyopita. Umati uliopo chini unatabasamu na kupiga makofi. Familia inaonekana yenye furaha na kamili, huku mwanamke akisimama pembeni akiangalia kimya kimya. Mambo haya yote yalipaswa kuwa yake. Anageuka na kuondoka, lakini ghafla binti wa mwenyekiti anamuita bila heshima yoyote, akisema anatumaini mwanamke huyo ataibariki familia yao. Mwanamke hasemi chochote, anageuka tu na kuondoka. Mara tu anapotoka nje, anamwona mtoto wake na anamuita arudi karibu naye. Ndani ya ukumbi wa karamu, mziki unaanza kupigwa. Ni wimbo ule ule wa harusi yake ya miaka iliyopita. Ghafla kichwa kinaanza kumuuma na kitu pekee anachotaka ni kuondoka hapo haraka iwezekanavyo. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, mtoto wake hasemi neno lolote, na wanapofika nyumbani, ugomvi mkali unaanza kati yao. Mwanamke anadai kujua kwa nini alimdanganya. Anasema, ulinimwahidi kabla kuwa usingekwenda kwenye karamu ya baba yako. Mtoto wake anajibu kwa baridi akisema, angalau baba yangu anajua ninachotaka kuliko wewe. Kisha anageuka na kupanda juu gorofani. Mwanamke anabaki amesimama pale akiwa ameshangaa. Haelewi alikosea wapi. Katika akili yake hajafanya kosa lolote. Sasa imekuwaje mambo yakafika hivi? Siku inayofuata anaenda kazini kama kawaida. Mfanyakazi mwenzake wa kike anakimbia kumfuata na kuomba msamaha akisema hakutaka kweli kuhudhuria karamu ile jana usiku. Lakini mwanamke hana hamu ya kushughulika na mtu wa sura mbili kama huyo, hivyo anampuuza kwa kisingizio. Akiwa ofisini kwake, anapokea simu kutoka kwa aliyekuwa mume wake ambaye anamuomba wakutane jioni hiyo, akisema ana jambo la kujadili. Baada ya kukata simu, mwanaume anapitia picha kwenye simu yake na zote ni picha zake zilizopigwa bila yeye kujua, ikionyesha kuwa amekuwa akimfuatilia kwa siri muda wote. Usiku huo, mwanaume anamwalika mkurugenzi wa hospitali pamoja na mfanyakazi yule yule wa kike kwenda chakula cha jioni, na anamwambia mkurugenzi kuwa yuko tayari kutoa kiasi kikubwa cha pesa kwa hospitali na kusaidia maendeleo yake kikamilifu, lakini ana sharti moja tu, mwanamke lazima aondolewe kwenye nafasi yake ya naibu mkurugenzi. Mfanyakazi huyo anafurahi sana anaposikia hivyo, kwa sababu nafasi hiyo ikibaki wazi atapata nafasi ya kuichukua. Wakati huo huo, mwanamke na mtoto wake wanakula chakula cha jioni nyumbani. Ghafla kunasikika mlio mkubwa, jiwe linavunja dirisha la nyumba na kuingia ndani. Mwanamke anakimbilia haraka kwa mtoto wake na kumlinda kwa mwili wake. Hajui kilichotokea na anapiga simu polisi mara moja. Polisi wanafika haraka, wanafanya uchunguzi mfupi kisha wanaondoka. Jirani wa karibu anasema aliona mtu aliyevaa nguo nyeusi akikimbia kutoka kwenye nyumba ya mwanamke. Mwanamke anaanza kusafisha vipande vya vioo vilivyovunjika sakafuni. Ghafla kengele ya mlango inalia. Anaenda kuangalia kwenye kifaa cha usalama na mtu anaonekana kwenye skrini. Mtoto wake anakimbia kushuka chini. Inageuka kuwa alimuita baba yake. Mwanamume anapoingia, kitu cha kwanza anachofanya ni kuangalia kama mtoto wake ameumia. Kisha anatumia tepu kufunga dirisha lililovunjika kwa muda. Anawaambia mahali hapo si salama na anapendekeza mtoto wao akae naye kwa siku chache, lakini mwanamke anakataa. Anasisitiza kuwa hakuna kitakachotokea tena na anamwambia aondoke. Bila chaguo lingine, mwanaume anaondoka na mtoto hasemi chochote anapopanda juu gorofani, akiwa wazi kutoridhishwa na uamuzi wa mama yake. Na huu ndio mwisho wa sizoni hii. Asante sana kwa kuwa pamoja na usisahau kunifollow.